Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV. Naam, kama ilivyo ada ni umbali kidogo wa nje ya mji wa Kahama, kwa maana kilomita kadhaa tukitoka katika kituo cha Islaha Islamic Dua Center hapa katika mji wa Kahama na kufika katika kituo cha kulea watoto ambao wanapitia mazingira magumu, na hakika tumefika hapa kituo hiki kikifahamika kwa jina la Kahama Peace Center, ambacho hakika kimekuwa na watoto kadha wa kadha ambao wamekuwa wakifika hapa katika mifumo mbalimbali ambayo wamekuwa wakilelewa. Lakini pamoja na hivyo, huku nyuma unatazama ni masjid, ni msikiti ambao unamilikiwa na kituo hiki, lakini kwa upande wangu wa mkono wa kulia ni kwamba hii ni shule ambayo watoto hawa wanasomea katika shule hii katika ile ngazi ya awali. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kituo hiki kimewezesha watoto mbalimbali kutoka katika eneo hili na kwenda katika shule mbalimbali katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wengine wakifaulu katika masomo yao ya kidato cha 4 na wengine wakifaulu masomo yao ya darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Hivyo basi kituo hiki kimekuwa na manufaa makubwa sana. Lakini baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyapitia, ipo changamoto ambayo tutakwenda kuisikia kutoka kwa mhusika ama mlezi wa watoto hawa ambao amewakusanya kwa pamoja na kuwaweka katika eneo moja huku akiwahudumia kwa misaada ya watu mbalimbali. Islaha Islamic Dua Center imeona kwamba kuna haja ya kufika hapa na kuweza kukutana na mama huyu, lakini pia kuonana na watoto wenyewe na kufahamu changamoto wanazozipitia, nini ambacho wanakipitia hasa. Twende tukazungumze na mhusika, lakini nikukumbushe tu kwamba utaendelea kupata kile ambacho tumekusudia kukupatia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Lengo ni kukufikishia taarifa na uwe sehemu ya mchango na msaada kwa watu ambao wanapitia katika mazingira magumu, ambao wanahitaji kidogo ambacho inawezekana wewe ulichonacho mkagawana na mambo yakaenda. Karibu. Na mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza tangu tumefika hapa, na tayari tumeangalia maeneo mbalimbali na tumepita katika maeneo tofauti tofauti kushuhudia na kuona kile ambacho kipo hapa katika kituo hiki, na bahati nzuri ni kwamba tumekutana na mlezi wa watoto hawa, naye tutazungumza naye, atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatukumbusha kituo kinaitwaje na kinapatikana Kahama maeneo gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Bi Halima Hamza, ni mwanzilishi na mlezi wa hichi kituo, ndio mkurugenzi wa hichi kituo. Kituo chetu kinaitwa Kahama Peace Orphanage Center, kinapatikana Kahama, mkoa wa Shinyanga. Maeneo hapa tulipo ni Bukonda Moyo, jirani na nyumba za NHC.
Okay.
Ni maarufu panaitwa Dodoma.
Okay, sawa sawa. Tangu kimeanza kina muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi kina miaka 8.
Kimekuwa kikiendeshwaje? Yaani aina ya uendeshaji wa kituo hiki?
Hiki kituo hakina mradi, kinaendeshwa kwa njia za wafadhili wa hapa Kahama na hata wa nje ya nchi. Ndio.
Kwa mifumo ipi mnayoitumia sasa kuwapata hao wa nje ya nchi na hata hapa Kahama pia?
Yaani jinsi tunavyowapata kwa hapa Kahama tunajitangaza wenyewe kwa sababu tuko nyumbani, lakini kwa nje mara nyingi nimekuwa nikipiga picha labda na tumatuma kwa watu, zile picha zinasambaa, zinawafikia watu, wanaguswa, wanatutafuta, wanatusaidia.
Wakati unaanza ulianza vipi hasa, na ulianza na vijana wangapi ama watoto wangapi?
Nilianza na watoto 7 ambao walikuwa ni wa kiume peke yake, na kati ya hao watoto 7 mtoto mmoja ndo alikuwa katika mazingira ya shule, yani ndo alikuwa anasoma, wale wengine walikuwa hawasomi. Lakini mpaka sasa hivi nina watoto 52, baadhi wako shule sekondari, shule ya msingi, na baadhi yao ni wadogo kama mnavyowaona, ambao umri wao ni mdogo, hawajafikia umri wa kwenda shule.
Wakati unaanza wazo la kukusanya watoto na kuwa nao, lazima kuwa kuna chanzo hasa. Nini kilichokupelekea kufanya hivi?
Yaani Hiyo ni historia ndefu, siwezi kuielezea sasa hivi, lakini niliguswa kufatana na mazingira na watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu kwa sehemu yetu hii ya Kahama. Si mnajua kuna migodi, kuna nini. Basi kwa hiyo nilikuwa nikitembea unakuta watoto wametelekezwa, watoto wako stendi. Kwa hiyo nikahamasika kufanya hii ibada.
Okay.
Ndio.
Na sasa una watoto zaidi ya 52 kwenye kituo chako. Mfumo wa upatikanaji wa watoto hawa unawapataje na wanafikaje hapa?
Kwa mfano mtoto anaweza akatupwa, maana hapa nimeambiwa kuna watoto wametelekezwa gesti, wametelekezwa hospitali, wengine tumetelekezewa mpaka hapa kwenye kituo chetu. Kwa hiyo inapotokea mtoto ametelekezwa, polisi wanamchukua pale dawati la jinsia na watoto. Baada ya kuchukua maelezo, wanawakabidhi ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kwa hapa hamna kituo cha serikali ambacho kinaweza kuhifadhi watoto, basi moja kwa moja wanawaleta hapa kwangu.
Okay. Kituo chako kimesajiliwa?
Ndiyo, kimesajiliwa usajili wa kitaifa.
Ambapo kwamba unaweza ukapokea mtoto kutoka sehemu yoyote.
Ndiyo.
Tuseme Kahama ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepakana na nchi jirani. Ushawahi kupokea watoto kutoka nchi tofauti na Tanzania?
Ndiyo, huwa nawapokea sana sana Warundi, Wanyarwanda, lakini sana sana Warundi. Nimekuwa nikiwapokea kutoka migration ya hapa Kahama. Ni watoto ambao wanachukuliwa kufanya kazi nchi za jirani wakiwa bado umri wa mtoto. Lakini nimekuwa na changamoto kama mnavyoona maeneo yangu ni yako wazi kwa sababu ni majengo mapya, hatuna fence. Mara nyingi wamekuwa wakinitoroka hao Warundi. Wanatoroka kwa sasa sehemu iko wazi, mtoto anaweza kazunguka au kuchota maji akatoroka, lakini nimekuwa nikiwapokea mara kwa mara.
Okay. Umri wa watoto wenyewe tunavyowaona ni wengi wao wanakuwa watoto wadogo, wanakuwa na wanafikia umri wa kuanza shule. Nimeona kuna darasa pale ambalo nadhani wanaanzia hapo. Baada ya hapo, mfumo gani wa elimu ambao wanaupata ambao mmeutengeneza nyinyi?
Hiyo shule uliyoiona hapo nimeanzisha ni kama mradi wa kituo, lakini pia nimeanzisha ili kwa ajili ya kusaidia watoto kama unavyoona ni wadogo, na sina usafiri kusema kwamba naweza nikamsambaza kila mtoto kumpeleka katika shule. Kwa hiyo nikaona nijenge shule, niajiri mwalimu ambaye atakuwa anawafundisha watoto wa chekechea ili inapofika muda wa kuingia darasa la kwanza la pili, natafuta wafadhili ambao wanaweza wakawapeleka shule za boarding.
Mmefanikiwa kwenye hilo kwa maana ya kupata watoto ambao wanatoka shule hii ama wanatoka katika mazingira haya ya kituo hiki kwenda shule zingine na kufanya vizuri?
Hii shule nimeifungua mwaka huu mwezi wa pili. Kwa hiyo sijafikia hiyo hatua ya kutoa watoto kuwafaulisha shule zingine, lakini tayari tuna watoto ambao wako shule za kulipia, wanasoma na wanafanya vizuri sana.
Hizo shule za kulipia nani analipia?
Kuna shule ambazo nimesaidiwa 100%, sichangii chochote, lakini kuna shule ambazo ninalipa labda chakula na mahitaji ya watoto. Lakini kwa sababu mimi sina mradi, kama nilivyokuambia kituo changu kinaendeshwa kwa ajili ya wafadhili. Kwa hiyo huwa nazunguka sehemu mbalimbali kutafuta wafadhili, naambia kuna mtoto, kuna shule labda nimefadhiliwa watoto watatu, lakini nimeambiwa nichangie chakula labda 500,000, 600,000, 400,000, basi nakuwa napata wafadhili wanakuwa wananipa na nalipia.
Mpaka sasa ina watoto wangapi ambao wametokea hapa na wamekwenda katika shule mbalimbali na wanaendelea na masomo?
Nina watoto 21 ambao wanasoma shule hizo za kulipia. Nina watoto wako Kwezi English Medium, nina watoto wako Ibanda Islamic, nina mtoto mmoja yuko Uganda na mtoto mmoja yuko Manyara ameondoka jana anaingia form 5, na mtoto mmoja naye anaingia form 5 wa kike yuko Mtwara ameondoka wiki iliyopita. Nina watoto wako Rich Rise. Nina watoto wako Rich Rise, nina watoto wako wapi Green Star.
Umesema kwamba unategemea wahisani kuweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha maisha ya watoto hawa na vijana ambao wako hapa wanafanya vizuri katika maisha yao. Tumetembelea baadhi ya mabweni, bweni la watoto wa kiume na watoto wa kike. Tumeshuhudia baadhi ya vitanda na vitanda vingine vikiwa havina magodoro.
Kuna changamoto ambayo unakutana nayo hasa kwenye kuwapata hawa wafadhili ili kukamilishia kituo kifanye vizuri na malengo yako yatimie?
Changamoto kuhusu hilo ni changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano kama hivyo vitanda ambavyo umeviona havina magodoro, sio kwamba vilikuwa havina magodoro. Nilipata mfadhili akawa amenunua magodoro ambayo yanatosha vitanda vyote. Lakini inatokea napata mfadhili anakwambia mimi mlete mtoto, na unakuta ni shule nzuri, labda ada yake ni milioni 2, milioni 2, na anakwambia mimi niletee watoto wawili nitawafadhili ada. Kwa hiyo wewe hangaika tu na vifaa vya watoto. Kwa hiyo nakuta katika kuombaomba, kuzunguka huku na huku, muda unafika sina vifaa vyote kukamilika. Kwa hiyo inabidi nichukue magodoro, yani kila mtoto nimnyanyue na godoro lake na anaenda nalo shuleni. Kwa hiyo ndo maana baadhi ya vitanda havina magodoro.
Tuangazie kuhusiana na swala la afya. Unaishi na watoto, watoto wenyewe ni wadogo, lakini wewe ndio mlezi wao na wao pia wanaangaliana kutokana na umri, kwa maana ya kusimamiana. Afya ya watoto ikoje na wakati unawapokea na wanapokutana hapa?
Afya za watoto, wana afya tofauti tofauti. Nafikiri hata we mwenyewe unaona wana afya tofauti tofauti kufatana na muda wanaokuja kuishi hapa. Kuna wale watoto ambao ni walikuja na afya ziko duni kabisa, lakini mpaka sasa hivi afya zao ziko ni nzuri. Lakini kuna watoto wapya ambao wanakuja hawajafikia ile level ya kuwa watoto wenye afya nzuri. Lakini hapa napokea watoto ambao ninao ambao wameathirika na ninao ambao ni wazima. Na kuhusu afya zaidi, watoto wana bima, wanatimia, lakini bima hizi za hapa ndani ya wilaya tu hapa. Sio kwamba mtoto anaweza akapata ugonjwa mkubwa kwamba nimsafirishe hospitali za rufaa, hapana. Ni watoto wanatibiwa hapa. Lakini kingine nachomshukuru Mungu, ustawi wa jamii wako pamoja na mimi. Mtoto anaweza akaugua hata kama hana bima, wameshanizoea, wameshanifahamu. Kwa hiyo napompeleka mtoto hospitali napewa tu huduma.
Kutokana na kuwapokea watoto kutoka ustawi wa jamii na maeneo mengine, wapo watoto ambao wana wazazi wao ama ndugu zao unawafahamu na wao wanakufahamu?
Kuna mtoto mmoja tu niseme ambaye niliwahi kumuona mzazi wake, maana niliambiwa nimpeleke mahakamani. Ni mtoto ambaye alifanyiwa ukatili na wazazi wake, alichomwa moto, nafikiri nimekuonyesha. Kwa hiyo siku ya kesi yake, kwa sababu alikuwa bado ni mtoto mdogo, niliambiwa kwamba nimbebe yule mtoto nimpeleke mahakamani na nikamuona mzazi wake.
Sawa, sasa tuangazie miongoni mwa changamoto ambazo zinakukabili na wahisani ndio wanakutazama kwa sasa, wanatamani kuona wapi wasaidie ili wewe ufikie malengo yako. Yapi ambayo unatamani usaidiwe?
Ni mengi sana. Ni mengi sana kama mlivyoyaona mazingira yangu. Nyumba hazijakamilika. Nje zinaonekana muonekano mzuri kwamba zimeisha, lakini ndani mmeona nyumba hazina milango, na nina watoto wa rika tofauti tofauti, nina watoto ambao wamebarehe, watoto wa kike, lakini milango yako iko wazi, na maana wanapoenda kuoga kurudi milango iko wazi. Lakini pia nina watoto wadogo ambao mnaona wanahitaji lishe tofauti tofauti, na watoto ambao wanaishi na virusi vya HIV, nina watoto ambao wanatumia maziwa laktojeni, nina watoto ambao ni wanafunzi wa sekondari na wa msingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini tofauti na hivyo vyote nilivyovitaja, majengo yote haya mimi sina jiko, sina sehemu ya kupikia. Hichi kijengo nachokipikia hiki ni kijengo cha jirani tu, alitupa, ni eneo la mtu akatupa kwamba hili jengo lipo halina kazi, ilihitaji hata leo kesho sijui tunapikia wapi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, hatuna vyoo kama mlivyoona nyumba za watoto wa kiume wanachangia na watoto wa kike. Changamoto ni nyingi, yani siwezi nikazieleza nikazimaliza, lakini sisi hapa kila kitu ni changamoto. Tukiingia upande wa chakula, chakula ni changamoto sana sana. Kwa leo kwanza tunashukuru kaka yetu hapa ameweza kutufadhili. Tunajua tutasogea siku ngapi ngapi huko, lakini changamoto kuhusu chakula ni mtihani sana. Ninatembea, ninatembea
Yaani kwa maana ya kutembea kwenda kutafuta hii misaada.
kwenda kutafuta misaada, unaomba, ukipata unakimbiza chakula nyumbani. Mungu akijalia ndo unapata hicho cha mkupuo kama tulivyoletewa, kinakusukuma siku ngapi. Ikiona zimebaki siku mbili tatu tena unaingia mitaani. Sina kazi nyingine nayoifanya zaidi ya kuzurura na kutafuta riziki za watoto basi.
Kuna mifumo ambayo unaifikiria labda uweze kusaidiwa kufanikisha kuwa na chakula cha kutosha kwenye kituo hiki?
Nilikuwa naomba nipate ufadhili, tupate mradi kwenye kituo chetu, aidha wa kufuga kuku, mbuzi, hata ng'ombe wa maziwa. Kwa sababu tayari tunao vijana ambao tunaweza tukasaidizana ambao wameshakuwa, ambao wanaweza wakafanya kazi. Na kingine kilimo. Ningeweza kupata mtu akanishika mkono tukapata eneo ambalo ni kubwa, tukawa tunalima, tunalima, tunavuna michele, mahindi, kuliko kutegemea wafadhili moja kwa moja. Hilo ni wazo ambalo nilikuwa naliwaza, lakini pia nimeanzisha kilimo kidogo cha bustani, cha mboga mboga, ili tuwe tunauza lakini na sisi wenyewe tunapata mboga. Lakini cha pili na ni kikubwa zaidi hicho ni kutukamilishia majengo yetu. Kama mnavyoona watoto ni wadogo sana, wanahitaji sehemu salama, bora na salama. Mazingira yetu sio rafiki sana. Nyumba zetu hazina milango, zinapitisha hewa. Nafikiri hata viwanja vya kuchezea mmeona pale sio vizuri. Na pia kufadhiliwa upande wa chakula ili watoto waweze kupata lishe nzuri kwa hawa wadogo. Najua ni wengi sana ambao watatuona na wataona video hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba watusaidie, waguswe, waungane na mimi katika ibada hii, mwenye kidogo, mwenye kikubwa, tusaidizane ili tuweze kutimiza ndoto za watoto yatima hawa.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa, ni nafasi yako sasa na wajibu wako kufanya hiki ambacho ameweza kukizungumza hapa. Malengo ni makubwa na maono yake ni makubwa haswa. Siku moja kituo hiki tukikitembelea hapa, basi watu watoke sehemu mbalimbali, ama hawa ambao leo wako hapa, siku moja wao waje kutoa misaada hapa baada ya kufaidika na kile ambacho wewe mtazamaji utakuwa umekitoa kwa ajili yao leo, kuwatengenezea kesho yao, lakini wao kesho pia waje kusaidia kwa maana ya kurudisha baada ya kufaidika na kile ambacho kimekuwa kikitolewa kwao. Sasa fursa iliyopo ni kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaha Islamic Foundation ambaye ni Alhaji Dr. Sule. Taasisi hii inamiliki vituo vya dua katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania, lakini miongoni mwa mambo ambayo kusudi lake la msingi kufanya ni haya, kwa maana ya kutembelea na kuwakuta ama kuikuta jamii ambayo inazungukwa na mikasa tofauti tofauti kwa lengo la kuishi nao pamoja, kula nao pamoja, kufurahi nao pamoja na kuwaondoshea yale ambayo inawezekana imekuwa ni tatizo kwao ama mawazo ambayo yanawapelekea kuwaza vitu vibaya zaidi. Sasa taasisi hii leo imefika hapa. Alhaji Dr. Sule niko naye hapa, naye tazungumza naye kufahamu mawili matatu kutoka kwake, kwa nini kwanza amefika hapa na nini hasa kimemgusa kutoka kituoni kwa maana ya Islaha Islamic Foundation Dua Center kilichopo Kahama mpaka katika eneo hili. Alhaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutoa sehemu ya mchango wetu kama sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Kituo hiki tangu tulipoingia hapa kabla ya mwezi wa Ramadhani mwaka huu, mara kadhaa tumewahi kuja hapa kuleta chochote kwa ajili ya watoto hawa, na leo pia tumeona tuitumie fursa hii kuja kuleta chochote kwa maana ya chakula, na nadhani hii itakuwa mara yetu ya tatu tangu tumekifahamu kituo hiki na tumeweza kuingia katika mji huu wa Kahama. Na leo asubuhi tuliwasiliana na madamu hapa tukitaka kujua baadhi ya changamoto, na akajaribu kutueleza, na sisi tukaona tuje hapa kwa ajili ya kuleta chakula kwa maana ya mchele, mafuta na sukari. Kwa hiyo safari yetu hii tumeweza kuleta hapa chakula kwa maana ya mchele, sukari na mafuta ya kula ambavyo ndio tumevileta hapa.
Ukiachilia eneo hili la kituo hiki, yako maeneo mengine ambayo umeweza kuyafikia?
Ndiyo, yako maeneo mengine ambayo tumekuwa tukiyafikia. Kwa mfano mwezi wa mfungo mosi, siku ya Idi mosi mwaka huu, tuliamua sisi pale kituoni kula chakula na watoto yatima na walezi wao, Na chakula cha mchana tulikula pale, tulikunywa chai pamoja na kula chakula cha mchana pamoja, na hii inatokana na wale watoto yatima ambao wanalelewa majumbani na watu wao, ambao tulikuwa na watu zaidi ya 100 pale tukila chakula pamoja. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma za misaada midogo midogo kwa watu mbalimbali wenye uhitaji katika maeneo mbalimbali kadiri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha riziki. Na hii ni kanuni na kawaida yetu sisi taasisi ya Islah Islamic Foundation kuhakikisha kwamba kwa kidogo tunachokipata nasi tunashare na wengine, na sisi tunakuwa mfano wa kuigwa kwa watu wengine, lakini pia tunatumia fursa hiyo kujaribu kuiambia jamii ione namna gani inaweza kusaidia harakati hizi. Kwa mfano, tumeweza kuwa na mkurugenzi wa channel ya Masjid Mtoro TV ambaye tumemwalika kutoka Dar es Salaam, tumemleta hapa tukisimamia mambo yake mbalimbali kwa lengo tu la kuchukua kumbukumbu, lakini pia kuweza kupata fursa ya kwenda kuzitafuta changamoto zinazoikumba jamii katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana leo tuko naye hapa kituoni, tunatumia fursa hii ili kuwaomba wale wote ambao wamekuwa wataangalia taarifa hii waone kwamba Madam Halima namna anavyofanya kazi kubwa ya kuilea jamii. Si mara kadhaa tumekuja hapa tukiona anakabiliwa na swala la watoto kuwa wagonjwa, tumekuwa tukimshauri, tunaona swala la chakula tumekuwa tukimshauri, lakini pia kumuunga mkono. Na nitumie fursa hii kuwaomba watu wote duniani bila kujali dini zao, bila kujali makabila yao, jinsia zao. Kwa kweli hapa kuna watoto ambao katika hali ya kawaida utaona wana uhitaji mkubwa, kwa sababu katika kituo hiki kuna watoto wengine wako kabisa chini ya miezi 6 umri wao, wanachukuliwa hapa chini ya umri wa miezi 6 tangu kuzaliwa na wanakulia hapa. Kwa hiyo ni mama ambaye amejitoa na naamini anahitaji mchango mkubwa, anahitaji ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana hofu na Mungu duniani na akiamini kwamba yupo Mungu na ipo siku atakutana naye na anahitaji fadhila na anahitaji malipo kutoka kwa Mola wake, basi ni vizuri zaidi kutoa mchango katika kituo hiki. Na sisi tunakiri kwamba kinapofika hapa kimefika mikono salama, na ndio maana sisi tunaleta cha kwetu hapa tukiamini hiki ni kituo salama na ni mikono salama pia katika kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum.
Kile ambacho amekizungumza Alhaji Dr. Sule, kuelezea namna ambavyo wewe kama mtazamaji na mmoja ya wahisani ambao unatamani kuwa sehemu ya kukua kwa kituo hiki, lakini pia kutimiza ndoto za vijana hawa, basi unakaribishwa. Namba za simu zitapita chini hapo na unaweza kuwasiliana na madam moja kwa moja kufahamu namna gani ambavyo unaweza kutoa msaada wako kama ilivyo kawaida. Alhaji, kwa kumalizia, taasisi iko hapa sasa hivi. Hii ni mara ya tatu inaonekana mmeguswa zaidi, kwa maana taasisi imeguswa zaidi na kituo hiki, lakini imekuwa karibu sana na kituo hiki. Lipi ambalo unataka kulizungumza kwa mtazamaji kama sehemu ya kukumbusha kuwa kutoa sadaka ni sehemu ya maisha yetu si binadamu?
Jambo kubwa ambalo ningependa kulikumbusha kwa watazamaji wetu ambao hivi sasa wanatazama kipindi hiki, waguswe na uhitaji wa watoto hawa, waguswe na uhitaji wa watoto hawa. Inaweza kuwa we ni mzazi, una watoto au unakaribia kupata watoto, unaweza pia kuacha mayatima, kwa sababu hawa wamekuwa mayatima hawakupenda. Ziko sababu mbalimbali zimewapelekea kuwa mayatima. Kwa hiyo hata wewe unaweza kumwacha yatima, kwa sababu hatujui lini na wakati gani Mwenyezi Mungu atakusanya nafsi zetu na kuzirejesha kwake. Kwa hilo kwanza ningeliomba wasikilizaji wetu, watazamaji wetu kwa pamoja waweke nia ya dhati kabisa kukisaidia kituo hiki na maeneo mengine ambayo yana uhitaji mfano wa huu, lakini hapa napazungumzia pana uhitaji zaidi ukilinganisha na hali ya mazingira ilivyo. Lakini uhitaji uko maeneo mengi. Mama amezungumzia majengo, amezungumzia chakula, amezungumzia fensi, lakini pia mavazi. Watoto hawa wanahitaji mavazi ya kutosha. Na ikumbukwe kwamba Kahama ni moja wa ukanda wenye baridi. Mablanket kwa ajili ya kujifunika watoto. Usiku kuna baridi kali katika eneo hili. Kwa hiyo mimi masweta pia ya kuvaa kwa ajili ya kuwa protect baridi.
Wako watoto hapa wana umri mdogo, nadhani mtaziona picha zikiwagusa mtoto mmoja mmoja, ambao wanahitaji sana mavazi ya protection kwa ajili ya baridi. Lakini pia wako wanaosoma hapa primary school, secondary school, wanahitaji sare, wanahitaji ada, wanahitaji vitu mbalimbali, wanahitaji madaftari, wanahitaji kalamu, wanahitaji vitu vingi. Tulikuwa tukizungumza na madam nyuma, anasema ameishiwa maharage. Sisi hatukujua wakati tunakuja hapa. Leo ameweza kuchukua angalau wanasema zile njugu ndio wamezitengeneza zile pale, wamezitengeneza kidogo, wawatengenezee watoto chakula angalau ugali na njugu. Sana, alhamdulillah sisi tumeweza kufanikiwa kuleta mchele karibu kilo 100 na kidogo, ambazo naamini siku mbili tatu zitawasukuma. Just imagine watoto kama hawa, yani panahitaji msaada. Kwa ufupi, panahitaji msaada. Hakuna lugha nzuri ya kuzungumza na jamii isipokuwa kuwahakikishia kwamba mahali hapa panahitaji msaada, watoto hawa wanahitaji msaada. Na Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mayatima ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Unapowalisha, kuwavisha au kuwanywesha mayatima, basi umewalisha watoto wa Mwenyezi Mungu, umewanywesha watoto wa Mwenyezi Mungu, umewavisha watoto wa Mwenyezi Mungu, umewatibu watoto wa Mwenyezi Mungu, umewahifadhi watoto na kuwalinda watoto wa Mwenyezi Mungu. Na bila ya shaka hakuna kiumbe binadamu anayefanyiwa wema mtoto wake akaacha kushukuru na kulipa shukurani kwa yule aliyemfanyia wema mtoto wake. Seuze Mwenyezi Mungu ambaye ni mmiliki wa nafsi yako, mmiliki wa uhai wako, mmiliki wa riziki yako, mmiliki wa kila kitu chako. Unapowasimamia watoto wake, wewe Mwenyezi Mungu anakuweka kundi gani? Natumai msikilizaji wangu utakuwa miongoni mwa watu ambao wataguswa na jambo hili la watoto wa Mwenyezi Mungu, ili Mungu naye akuguse katika mambo ambayo unahitaji kutoka kwake. Naam.
Nikushukuru sana Alhaji.
Shukrani sana, asante.
Na kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mara zote, nia ni kuona namna gani ambavyo wewe unakuwa msaada kwao na kutimiza ndoto zao. Wao wanatamani kuyafikia malengo yao, lakini nani ambaye anaweza kuwasaidia kuyatimiza malengo yao? Ni wewe tu mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi Masjid Mtoro TV. Sasa kwa nukta hii nirudi kwa mama hapa na tuweze kukamilisha mazungumzo yetu baada ya kuzungumza haya machache ambayo tumeyapata kutoka kwao. Atatutajia namba ya simu ambayo unaweza kumpigia simu moja kwa moja ama ukatumia mifumo yoyote ya kuwasiliana naye ili kuweza kufikisha kile ambacho unatamani kumfikishia.
Asante kwa watu ambao wameona video yetu hapa. Ninaomba niwatajie namba za akaunti ya benki na namba za simu kwa mawasiliano zaidi. Kuna namba hii ni ya NMB ni 30 61 00 19 67 4. Kuna hii namba nyingine ni ya CRDB 01 5C 49 65 93 000 CRDB hiyo. Kwa namba ya simu na ya M-Pesa ni 0746 18 46 75. Namba zote hizi usajili ni jina Kahama Peace Orphanage Center.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hakuna shaka utakuwa umefuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Nitoe shukrani kwa sababu umekuwa sehemu ya kutufuatilia, lakini vyema na haki nikakuambia tu kwamba kutoa ni moyo, na hii ni moja miongoni mwa maneno maarufu sana. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Wasaidie vijana hawa kutimiza ndoto zao, kesho yao iwe bora zaidi, nao pia wasaidie watu wengine. Mimi naitwa Ali Ngamba, mkurugenzi wa habari wa taasisi ya Islah Islamic Foundation. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Siku nyingine, mara nyingine.
Hii ni Mtoro TV.